Yes, ebana, Dr. Mbando hana msaada tena na Ruby pamoja na Haika baada ya siri kufichuka kwamba Ruby hana uwezo wa kubeba ujauzito, hivyo anafungashia kila kitu warudi zao Zanzibar. Lakini Franco anataka kumtumia tena Naomi ili kupiga dili ambalo litawatoa kwenye maisha, huku Dr. Sam anambananisha vizuri Ruby, amwambie ukweli. Je, ni kweli hana mimba lakini pia hana uwezo wa kubeba ujauzito? Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Twende zetu huko kwa Dr. Mbando. Huyu hapa amekaa pamoja na Haika, analalamika kinoma noma baada ya ndoa kuahirishwa, na anamwambia Haika, mara ngapi nilikupa nafasi ya wewe kusema lakini hukusema kitu chochote. Lakini tukitoka hapo, Haika huyu hapa anamfuata Dr. Rafa na kumwambia, unajua ninampenda sana Donald, why are you doing this for me? Bwana, Haika analalamika sana baada ya ndoa kuahirishwa kwa sababu Dr. Rafa ameipinga. Sasa twende huku kwa Emily, bado ana complain sana kwa sababu mambo mengi sana yametokea kipindi akiwa likizo. Hivyo anamwambia bosi wake kuna watu wameiba pesa za kampuni kupitia ofisi yangu, lakini sasa ni nani atamwamini kwa sababu amefanya mambo mengi sana ya kuitia hasara kampuni. Sasa twende huku kwa Ezra. Huyu hapo bana amekutana na mpenzi wake Fifi. Anamwambia mama ameanguka. Hizo ni taarifa mbaya sana kwa upande wa Fifi na anashangaa kinoma noma kwamba mama amefanya nini. Huyu ni Bikomba bana anazungumziwa hapa. Sasa tukitoka hapo twende huku kwa Dr. Mbando. Huyu hapa akiwa amekaa pamoja na Rafa. Baada ya mambo yote kutokea bana wamekaa kiume sasa. Dr. Mbando anamwambia ni mambo gani hayo? Please talk. Lakini Dr. Rafa anamwambia Ruby hana uwezo tena wa kushika mimba. Bwana, hii imekuwa ni surprise kubwa sana kwa upande wa Dr. Mbando, lakini pia ni jambo la kumuumiza sana moyo kwa sababu hatapata tena mjukuu. Sasa Dr. Mbando anaporudi nyumbani, Mkuku Mkuku anamvuta Ruby chumbani na kumwambia kaa hapo nisikilize, lakini Ruby anasema papa, I'm sorry, lakini Dr. Mbando anasema nenda kapaki nguo zako na za mama yako, mnarudi Zanzibar. Bwana, Fifi huyu hapa pembeni anashangaa tu, lakini Ruby anamwambia unaangalia nini? Mnafiki mkubwa wewe. Bwana, Ruby anahisi kwamba Fifi anamnafikia kwa hichi anachokiona hivi sasa. Huyu hapa Linda sasa akiwa pamoja na Emily. Bwana, bado Linda ndoa inamshinda na anataka talaka yake na kumwambia Emily, naomba talaka yangu. Emily, niondoke. Bwana, Linda hataki kabisa kuendelea kuishi na Emily na anachodai hivi sasa ni talaka yake. Sasa turudi huku kwa Haika. Hawa hapa tena wamekutana na Dr. Rafa bana. Sasa Haika anamwambia umepata ulichokuwa ukikitaka, moyo wako kwa sasa unafurahi, si ndio? Lakini Dr. Rafa anaamini ndio, kwa sababu hata wewe ulisababisha mimi nikaachana na mke wangu, alafu wewe unataka ukafunge ndoa na Dr. Mbando. Bwana, malipo ni hapa hapa duniani. Sasa turudi huku kwa Dr. Mbando. Huyu hapa Ruby pamoja na Fifi. Sasa Dr. Mbando anamwambia, amekaa anamwambia Ruby, nimekuambia ukapaki kila kitu muondoke, lakini Ruby anamwambia Fifi, Fifi anamwambia Ruby anasema papa ni wako na hili jumba pia ni lako. Bwana, Fifi anajisikia vibaya sana kwa sababu ya maneno makali kutoka kwa Ruby. Sasa twende huko mtaani. Franco huyu hapa bana amempigia simu Naomi ili wakutane. Sasa Naomi amekuja, Franco anamwambia nina dili moja zuri sana ambalo litatutoa kwenye maisha. Lakini Naomi anaonekana kuwa na wasiwasi sana, kwambia hakuna mambo ya polisi, si ni biashara kama biashara zingine. Bwana, uoga ni mwingi ukiwa umemtawala Naomi. Je, atafanikiwa kufanya hili dili? Tutoke hapo twende zetu huko hospitalini. Ezra huyu hapo bana akiwa pamoja na dokta. Mamake baada ya kuanguka aliletwa hospitalini. Sasa Ezra anamuuliza dokta, mama ana tatizo gani? Lakini dokta anamwambia kwa kweli hali ya mama sio nzuri sana. Bwana, Bikomba ni kitu gani anakipitia tutajua hapo baadaye. Twende huko sasa nyumbani kwa Dr. Mbando. Ruby huyu hapa bana anazungumza na simu na maneno anayoyasema ni kwamba nimeshamwachanisha baba pamoja na mama. Bwana, hii ni kazi ambayo alipewa na Victoria ili apendwe, basi ilibidi amwachishe baba yake pamoja na mama. Wewe unafikiri itakuwaje? Twende huku upande wa pili, Fifi naye akiwa anazungumza na simu anasema asante mama, nimepata ujumbe wako. Je, ni ujumbe gani huu ambao umemfikia Fifi na kuonekana kuwa ni ujumbe mzito sana? Sasa tukirudi huku kwa Dr. Mbando, imebidi bana ampigie simu Dr. Sam aje pamoja na Ruby awakalishe hapo. Sasa Dr. Mbando anamwambia haya, mwambie mwanaume wako mimba yako ni ya miezi mingapi? Lakini jambo la kushangaza, Ruby anasema sina ujauzito. Bwana, jambo hili linamshtua sana Dr. Sam, sijui atachukua hatua gani. Je, ndoa bado ipo au haipo? Full